Yo, what up, what up, welcome to the Eastside Podcast. Hapa ndio sipiga riba na mbogi. Yeah, subscribe, like and comment. Mseni aje?
And share. Niko poa sana, uko aje?
Yeah, and share hapo hivyo. Niko fiti, niko fiti, rada.
Wagwan wagwan.
Niko fiti kabisa.
Kabisa kabisa.
Yeah. Manze umecheki jo kuna msee fulani kwa anapita wrong side hapo. Na wasi wakakatalia kwa njia.
Ilikuwa government official, right?
Alikuwa na ni kinini, I think Prado, Land Cruiser inaitwa.
Yeah, ilikuwa ni big boy, the new Toyota Land Prado, Toyota Prado, yeah.
Toyota Prado, eh.
Ilikuwa
Ndai fulani kiko fiti jo. Lakini sasa amepita wrong side.
So yeah, hakuna by law legally hakuna gari iko allowed kupita wrong side. Okay, kuna zile gari ziko na right of the road, right? But now not when on the wrong way.
Ah, si wrong side sasa.
Yeah.
So hii right way mnaweza washa mataa na muende. Lakini hii wrong way hamwezi pita nini?
And na see throughout ni when like tuseme kama ambulance in the event like it's responding to an emergency, police vehicle pia ikirespond to active emergency situation na presidential motorcade escort.
So at least ya president na ambulance.
Yeah.
Ah, wengine wote mchill tu.
Polisi pia iko na by constitutionally polisi pia wako kwa hiyo, yeah, police vehicle.
Inafaa.
But now when it comes to wrong way, hakuna yenye iko na right.
So hakuna yenye iko na right.
But actively imekuwa ikihappen au ma government officials wanajiita hivyo, eh?
Watatu kupita wrong side.
They pass wrong side, wanatoa hizo, wanapiga ma siren, alafu kuna huyo mabodyguard anatoa kiredio hapo anakupoint, eh.
By the way wanakuja kutoa watu. Wewe toka.
So juzi walikutana na wale wabaya, wakajaribu wase wakakwara kadere hapo akakuwa backed up akakuwa backed up na mraia hapo na passengers, eh.
Dereva jo sasa inabidi nini na wasee. Ndio ukitoa hiyo gari hapo inabidi unakwamilia hapo.
Eh. So na wakanyoa cause ilikuwa tu ni msee tu maybe anakimbia aende home ama aende shughuli zake tu deal, eh.
Yeah. Pata anaenda kukata na anataka tukimbize huko.
Ama anaenda zile deal za kutuibia. So yeah, hapo hasa alifanya fiti. Yeah, I think it's the high time these people to know we not hatuko idhaa yao kabisa.
But then yeah.
Yeah.
But then pia ile time ya finance bill kuna place wase walikuwa wanaenda hivyo Thika Road I think wamewasha mataa.
Uh-huh.
Sasa wakasema tu waache muende. Kaeni huko nyuma.
Na kuna nini, kuna clip fulani ya huyu madam alikuwa amelalia, amekalia zile guardrail. So kuna gari inakama hapa hivi akakatalia kwa barabara cause yako kando. Pia hii gari pia kwanza iko ina overlap na cheki. So akakatalia hapo and they did no shit cause
Mna haraka ya kuenda wapi? Tulieni.
yeah, so
So hakuna place mnaenda, so mnaweza tulia.
exactly. So hizo vako zao jo watabidi wachoree cause hatuwapati hiyo nafasi anymore.
Itabidi. Manze.
Pia si tumechoka na wao.
Manze hapo hata hapo pa umesema makarao wako na right of way. Manze unajua wana mafuta. So ndio I think ndio maana huwa hawawashi gari. Sijaiona gari ya karao ina respond to an emergency. Sasa imewasha mataa.
But
Na
hii story ya mafuta nimecheki hiyo story ya CS akisema ati kuna some financial constraints, but president ana
Ati tunakuanga tumewapea certain liters.
afford private jet kwenda Ethiopia how many billions ama millions, but gari za gava hazina mafuta, you see.
Ai, mingi, mingi. Hazina mafuta. Ama ucheki tuseme time, kuna time DP wameenda na nini mandege place fulani, si ndio? Plus sasa magari zitakuja. Unaona gari zitakuja by road na wao waende by plane. Nacheki. Hii mafuta yote na hamna do.
Bana. So the fact that sasa nasema hivyo, it's in a way ana encourage
Makarao kutoanisha wasee do ya mafuta.
ya kutoanisha pesa. Na actually inago mpaka kwa hizi gari zingine za ambulance. Share experience sometimes back huko county mnapiga simu ambulance ikujie msee msick mahali ama madha anajifungua, alafu unasikia yo tumeni za mafuta.
Wanadai pia za mafuta ambulance.
Yeah, they do. Ilikuwa ina happen hiyo time nilikuwa na cheki cause I had so many colleagues wenye walikuwa madriver wa hizo ambulance za county.
Shit, shit. So that means na ukiangalia maybe kwa budget mafuta imewekewa do mob.
So Acha nikuambie, mafuta inawekwa, si unaona vile like mnapeana check kama Total, tuseme gari zote za kaunti zinakunywa mafuta Total, check ya 500 ama tuseme 200K. Yeah, even 500,000. It's si pesa mingi kwa kaunti.
Yeah, ni county tuna nini, gari ni mob.
So kuna mse atakuja hapo sub county, anaitwa sub county administrator, aongee na wase wa petty, aseme nipatieni 100K cash, achukue.
So tumepunguza to 400.
Mwingine mwenye amesimamia hizo magari akuja achukue 50, mwingine achukue 20.
Ah,
So unakunywa mafuta leo, kesho kesho kutwa unaambiwa mafuta yenu imeisha.
juu by the way gari na ni mingi.
Gari ni mingi, so hivyo ndo huwa happen, si ati mafuta, pesa mafuta hutolewa. So pia hizi CS anasema sijui do ya mafuta ishatolewa na ikalipwa, unaona?
Do ya mafuta iko na inatolewa. Kuna mahali nakuliwa.
But huyu akasema nipatie mita 1, huyu mdogo wake akasema nipatie hii, nipatie hii, nipatie hii. Kadere pia naye akienda kufuel anasema weka this amount, nafaa kupiga full tank, tuseme full tank ni 10K, weka ya 5K unipatie 5K.
Yeah, weka certain amount. Juu by the way ishalipwa.
Nacheki.
Shit.
So yeah,
By the way kusema kaya 5K nipatie 35 kula 15. Juu pia nataka pia wewe ukanyagia hii story.
sino hivyo, si inakwanga hivyo.
Shit.
Yeah, so
Ama kusolve kesi ni ziekwe tags. Hakuna ado. Wekeni tags, Total watatupea nini? End month wanatumia invoice.
yeah, ama hiyo online something stuff.
Eh, hiyo system ya online. So imekuwa tu tag. Ukienda pale tu wanaweka full tank unaambiishia.
Yeah.
I think saa shida ni watu watakuwa wanaenda wananyonya mafuta.
Waende wanyonye, itasaidia karau.
Unaona? Inakuwa hii gari in a day tunaifuel twice full tank.
Yeah.
Kwani mnaenda wapi? Juu wanarusha ka pipe tena wanairudisha kwa mikebe wanauza.
Yeah, wanauza.
Manze saa zingine hatuwezi aminika.
Kuna accident ili happen wapi? Oh, no, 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 nilikuwa na cheki msee fulani anasema alipatanga accident, ni trucker. Alipata accident Mai Mahiu. So ilikuwa serious, ilikuwa major cause ilikuwa tu waishe. So unajua kama ushapita hapo hiyo escarpment, jo gari ikiponyoka, hata I think in many cases ikiingia hivyo they only save the bodies. Gari haiwezi tolewa hapo.
Shit.
Cost ya kuwa ya crane kutoa hiyo gari ikiingia huko hiyo escarpment.
Oh, gari ikiingia huko.
So msee kuna vile alimanuva manuva hapo, sijui aligongesha side, but long story short, vile aliumia, no, gari ilikuwa hanging, so na ilikuwa ya tanka ya mafuta.
Shit.
So vile aliumia nini nini, the time
Na iko na mafuta saa hiyo.
anajisikia wase wanamtoa, vile alitolewa akawekwa kando, gari ya polisi ile ilikuja, karao alishuka na mitungi mbili, akaambia see nichoteni mafuta.
Amekamia mafuta.
Okay, alibeba dere na nini, but sasa dere alibebwa na mafuta yake mitungi mbili hapo, lakini si yake, ishako ya karao, akipelekwa hapo I think Kijambe.
Shit. Hii ni ya karao. Kwani manze ni ngori.
Yeah, so yeah, hizo vitu zina happen. Na bado tukiwa kwa story ya makarau, umesikia vile wamefanya hii story ya Chan allowance from 12,000 to 300. Walikuwa wameambiwa 12,000 a day for the number of the days they worked.
Ah,
Hiyo ni kama allowance.
oh, hii time ya ilikuwa time ya chana walikuwa waambiwa 1200 per day.
Yeah. 12,000.
12,000 per day.
Yeah.
Wakapewa ngapi?
Wamepigwa so tatu. So hiyo wako kwa street wana revenge.
Ah, manze hiyo do difference ni mingi.
Imesliziwa deadly sana.
Ah, yeah. Na naona alikuwa anapatia hivyo.
So now I think now wanaona the reason Kenyans are out in the street fighting.
Sasa
Wanafaa kuwa wanaelewa pia tunawapigania. Because not to say, not in a bad way, but si watu wanaishi fiti, tuambiane ukweli, hawaishi fiti.
Bedhe hamuwezi sema waishi fiti. And since then, what are they pay affordable housing anytime?
Yeah.
Tena mtu ambilie 12K, mtu pesa so tatu.
Mpe pigwe so tatu niambie.
Ah, hiyo ndo hata msee angesema hata siendi. Considering ilikuwa kama 20 days. So tatu hiyo ni 6K. Ah, yeah. Sasa umeshinda huko ukibishana na watu kwa barabara.
See, it's nothing, man. Yeah. Sasa ichukue hivi niende straight Baesa loko niambie.
By the way, hiyo walikosea sana.
Mhudumu.
Sasa wanacheki reason tukitokea kwa barabara reason wanafaa pia watu join.
Hesabu hiyo pesa iishe. Si ndio hiyo sasa.
Juu sasa hiyo ni mchezo wameanza.
Nafaa wa protect hao wase wana demonstrate cause they are even fighting for them.
Huwezi ambilia wasee 12K wape so tatu.
Nasema wase wana demonstrate walikuwa wanakuja na iPhones. We polisi hapo uko na sijui.
Kuna tenje gani? By the way,
So si ati wase wako kwa streets wako so oppressed. Nyinyi wenyewe ndo mko oppressed sana.
By the way unapata nyinyi wenyewe ndio tunajaribu kutetea.
Yeah, because we are suffering, you guys are suffering too.
Na nyinyi ndio.
Na to some extent nyinyi ndo mmefinywa sana na system.
So hiyo ndio ingine yote ilienda wapi? Juu kama kwa ambilia 12K, do ikitoka ilitoka ikiwa 12K.
Kwa mfuko wa mtu bana. Imechezwa.
Na hapo definitely waliongeza namba ya makarao na pia wakawacheza.
Yeah.
Mama yangu. Ah, hiyo amewafanya mbaya. Hiyo tokeni kwa street pia.
Wanafanya mbaya sana.
Tutawapa, rudini kazi. Rudini kazi, hataki mchezo.
Eh.
Ati wametucheza do zi, rudini kazi. Juu hiyo story ya do pia ni cheki Riggy G akisema, anasema State House ni ya laundering money.
Yeah, so imekuwa hivyo. Aha.
Juu anadai hii do yote yenye wasee kupewa na nini. Hiyo kama vile tuko tumesema wana spend almost 1 billion hours wakikam.
Yeah. Yeah.
I think ndio wanatafuta hii pesa hiyo. Wewe itafute kwa SHA, kwa mapolisi, education, wapi.
Yeah. Anywhere.
I think hakuna mahali pako safe.
Like kila kona tu wanachuna, wanachuna, wanachuna.
Anataka kuchuna kakitu. Juu wanafaa, ni ngori, ni ngori.
Yeah. So nimecheki kwa comment section wasa akisema vile walikuwa narauka kutufungia barabara mapema. 6 a.m. wanafunga Thika Road na game ni jioni.
Imagine mshafunga.
Game ni 5 jioni.
Sasa hiyo sasa sikia tena mmechezwa do.
Yeah.
After umeamka hiyo mapema yote.
Mmechezwa, mnafaa kuelewa pia nyinyi sasa.
Ai.
Wanafaa kuamka pia nyinyi.
Afaa next time tukitokea pia wao amueni aje, ai ingieni kwa mnaingia.
Okay, wasiparticipate lakini wa protect.
Yeah.
Don't kill, don't shoot man.
Wasinini ni kuprotect wasee, si kushoot wasee na nini.
Yeah. Siende kushoot up wase.
Ah, hiyo ni kuchoma tu.
Yeah.